Habari ya saizi, karibu katika YouTube channel yangu, naitwa Talent, na kama huja subscribe please nakuomba subscribe ili uweze kubonyeza kitufe cha alama kengele na uweze kuwa mtu kwanza kabisa kupokea masomo haya each and every day pale nitakapokuwa nimeupload, basi utakuwa mtu wa kwanza kupokea kabisa masomo haya. Na leo nilikuwa niko na project kidogo, ningependa kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tuka simplify project yako within a minute na ukawa ushamaliza mixing na kila kitu. Sawa, ukawa hujapoteza time au huja waste na nini na nini, kwa sababu ziko shortcut ambazo unaweza ukafanya mixing yako na ikawa simple and clear na ukamaliza kwa wakati. So let's go, tusikilize kwanza beat then twende moja kwa moja kwenye point ya namna gani ambavyo unaweza kutumia shortcut katika project yako kwenye kumix na ukawa umemaliza kila kitu. Let's go. Okay, hii ni Flame kama jinsi ambavyo unaiona iko tupu kabisa, haina chochote. Okay, so hapa sitaelekeza namna ambavyo mambo ya kumix na nini, nitaelekeza zile shortcut ambazo unaweza kuziapply katika project yako na zikakusaidia wewe kumaliza mixing kwa wakati. Okay. Kitu cha kwanza, unapotaka kuwa faster katika swala zima la mixing, lazima uanze kumix kitu kimoja kimoja. Ukiwa una mix randomly vinanda pamoja, yani muziki wote unapiga afu ndio una mix hapo hiki na hiki, hapo utakuwa unacheza, utakuwa unatengeneza kitu kinaitwa maandazi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una package ya vitu ambavyo unakuwa una mix kulingana na beat yako jinsi ambavyo umepiga. Lazima uende kwa mafungu. Kama beat na intro na hook na vitu gani utakao mix pa pattern. Kwa mfano kama ni intro, unakaa pale unaitengeneza mpaka unamaliza, unakuja kwenye verse unaitengeneza mpaka unamaliza, unakuja kwa ile package ya nyimbo yako jinsi ambavyo unakuwa umetengeneza. Kwa hakikisha au mix vitu vyote kwa wakati mmoja. Pia hiyo itakusababisha uchukue muda mrefu sana katika mixing. Kwa mfano hapa, ili kusudi tuende faster and clear, unaanza ku mix percussion, ndio kitu kizuri sana katika mixing ambavyo mara nyingi unaweza ku mix hapo. Sasa kuna ile hali ya kusema unaanza ku mix kwanza. Shortcut ya kwanza ambayo ningependa kuambia, umeona hizi, ukisema uanze kudumbukiza hapa kimoja kimoja na nini track, sijui ya uanze track, utakesha. Kwa hiyo cha kufanya unabonyeza control shift, control na shift, ukiweka hivi pap, unakuwa unazimaki zote kwa wakati mmoja, sawa. Pia hakikisha hapa panakuwa zero, pasiwe na namba yote. Utabonyeza control shift afuta mark hivi. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye moja, kwa sababu nataka hii ziende kwa mpangilio. Utakuja kwenye moja, uta right click hapa, utakuja kwenye channel root, utakuja hapa kwenye root, select channel starting from this track. Pap. Zitakuwa zimeingia zote kama jinsi ambavyo unaona hizi hapa zote zimeingia tena kwa mpangilio kwa namba 1, 2, 3 mpaka 16. Kwa hiyo ni kesi kama tunataka labda tu mix percussion zetu sasa. Hiyo ni shortcut ya kwanza ambayo nimekupa. Shortcut ya pili ni kumix vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa mfano tunataka tu mix percussion. Ukianza kuingia sehemu moja moja hapa utakesha. Percussion ina mtindo wa kufanana na mixing. Vitu ambavyo havihitajiki katika percussion ni low tu. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya utatafuta pattern ambayo haina kitu hapa, labda utaandika labda mix kwa mfano, mix percussion, utabonyeza okay. Then baada ya hapo utakuja kwenye EQ, utakata hizo low labda za percussion, high pass 8, utapunguza. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vina lows, kwa mfano kuanzia namba 3, namba 4, namba 5 na namba 6 tutaziweka katika namba 17 ambayo ndio mix percussion. Iko wapi? Hii hapa. Sawa, okay. Kwa tupunguze. Sawa.
Kuanzia namba 3, utaweza control shift 4 5 6 7. Utakuja hapo kwenye namba 17, uta right click hapa, unaona kwenye hichi kimshale hichi, uta right click hapa pap. Then utakuja hapo kwenye route to this track only chap. Sawa, kwa hizi zote zitakuwa zimeingia hapa. Maana utakachokifanya hapa ndicho ambacho utakachokifanya itakuwa imeaffect kwenye channel zote kwa wakati mmoja, kuliko kuanza kufanya effect moja moja, utakuwa unapoteza time. So tuangalie hapa. Umeona? Kwa ukikata zitakuwa zimekata zote. Angalia. Hapa tumetoa kiki tu kwa sababu kiki hauwezi kutia katika hili group, kwa sababu hii ni group kwa ajili ya kutoa zile lows ambazo hazina mpango. Kwa hiyo kuliko kuanza kukata moja moja katika track moja moja, unatia katika track moja, unamaliza, unakosha meza zote, unasonga mbele. Umeona? So tukitoa, tukiweka. So hata kama ukitia maybe reverb, umeona itakwenda kwa affect kila kitu. Tusikize. So maybe hapa kama tunataka hapa drums zetu hapa ziwe na reverb, inakuwa ni rahisi kuweka. So kuliko kuanza kumix kitu kimoja kimoja, unakula muda mwingi, afu kwenye huo muda mwingi utakuwa unafanya maandazi, mwisho wa siku kuja kuangalia project hakuna kitu cha msingi ambacho unakuwa umefanya, okay? So hata kama ukitaka kutia hapa maybe stereo, inakuwa ni rahisi hapa, vitu unaweza kuvigawa. Okay? So hiyo ni kitu nakupa. So hata kama vitu vingine ambavyo unaweza kuvimix pia kwa pamoja ni vinanda. So let's say shortcut ya vinanda tunaweza tukafanyaje kwa mfano? Yeah, kwa mfano hapa kuna nini? Yes, hapa tuliandika percussion, hapa unaweza ukaandika labda vinanda. Yeah. Usipoteze time kwenye mambo mengi. Vinanda. Ukaja hivi pap vile vile uka control shift, ukaja hapa ukabonyeza hapa route to this track only. Pap. Kwa hiyo effect zote za hapa zinakuwa zina effect kule. Tuangalie. Tukikata hapa high pass lows. Umeona? So you see, ukipunguza unakuwa umepunguza zile zote. Kwa hapo unaweza pia ukabalance. You see, so hizi ni shortcut ambazo zinakuwa za msingi sana. Lakini kitu kingine ambacho pia unatakiwa ukifanye ni kupaka rangi vitu vyako. Kwa mfano kiki, kwa mfano labda hizi ni percussion, unakuja kwenye name unaandika hapa labda drums. Kisha andika hapo drums. Unaona bana, unaweza kuchagua hapa kitu cha kuweka kwenye drums, labda drums saba hizi. Unaweza kuchagua kitu cha kuweka hapa, amradi tu kunogesha project yako siwe inakera. Kuna project unaangalia mwenyewe hata uitamani, unaweza kuweka labda kuweka hii pap, then ukaamua kuweka na rangi, yes, ambayo maybe kwa kwako utaipenda. Okay, kwa hiyo Pap. Kwa hiyo drums zako zote zinakuwa zinaonekana zina rangi. Kwa mfano labda vinanda, una vile vile una control shift, then unakuja hapa unaandika vinanda, unaweka rangi pap. Kwa hiyo ukija hapo, yani hapo unakuwa upati shida, unakuwa unajua kabisa hivi ni vinanda vyote, hizi ni drums zote. So mpaka uanze kuangalia na nini, unatumbua macho. Na hapa pia jinsi ya kuseti hizi hapa rangi ziweze kung'aa vizuri, unakuja hapa kwenye view, unakuja kwenye colorful mixer, inakuwaga hapa, inakuwaga hivi, inakuwa inaboa. Kwa kisha unabonyeza hapa kwenye view, unakuja hapa kwenye color mixer, unakuja kwenye high. So hata hii master yako pia unaweza kubadilisha, ukaandika labda master, yeah, ukaweka rangi labda hii pap, umeona? So project yako inakuwa iko vizuri sana. Wewe mwenyewe hata ukiangalia unakuwa unaipenda. You see that project inakuwa natakiwa hii uangalie hivi. So jua shortcut zote ambazo nimekuelekeza, hizo ni shortcut za msingi sana, inakusaidia sana kutokupoteza time kama producer. Yeah, so ukipaka rangi vitu vyako unakuwa unajua hivi ni vitu gani. Umeona kama hapa kuna vingoma ngoma, unajua hizo zote ni drums, hapa ni vinanda. Umeona bana, huku ni hiki, kama kuna padi nyingi, kuna nini, vile vitu ambavyo vinafanana fanana unakuwa unaandika. Lakini pia njia nyingine nzuri ni ya kuseti. Kwa mfano, kuna kitu kimoja watu hawakifahamu. Ngoja kidogo leo niwaelekeze. FL Studio kisha install ina mtindo wa kuwa start to take, yeah. Okay. Umeona bana? Ina mtindo wa kuwa katika mfumo wa hii hapa hii. Hii basic with limiters, vitu gani vitu gani, hii hapa hii. Sasa hii hapa toa, tumia hii hapa. Njoo kwenye nashangaa naenda tu. Njoo hapa kwenye option, utakuja hapa kwenye general setting, utashuka chini utakutana hii namba basic sijui na nini. Bonyeza hapa, weka kwenye hii delay and reverb. Pap, nenda new project, nafunga kama hivyo. Kwa nini hii? Kwa sababu hii tayari inakuwa ina mfumo huu wa delay na reverb ambayo wewe project zako zote hautakuwa unahitaji kuweka delay na reverb. Utakachokuwa unakifanya wewe ni kitu rahisi sana. Niangalie vizuri. Rahisi and very simple. Unajua kuna rahisi afu kuna simple. Sasa hii iko the same time, ni rahisi na pia ni simple. Sorry. Ngoja nipunguze vitu. Yeah, so let's say labda nataka niongeze reverb katika hii Drake pad, tuangalie. Sasa hapa utakachokifanya, wengi tunakuja huku, labda nataka niweke kinanda changu reverb, nakuja huku unaanza kuhangaika na nini. Sasa hii haifanyi hivyo, inakufanya unakuja tu hapa kwenye sehemu ambako unataka reverb, unakuja hapa, unaona huku kuna reverb, unanyonga. Yaani ni unanyonga tu, hakuna unachokifanya, ni hivi tu. Unaona kama unataka delay. So ngoja nikuwekee kwenye snare, nadhani ndio utaelewa. Okay. Tuweke reverb, delay. Umeona? So kazi yako ni kuangalia tu kitu gani, aina gani ya delay ambayo unakuwa unataka. Yes, so kama unataka delay inakuwa haina sababu ya kufanya chochote. Wewe ni unanyonga tu hapa. Basi. Yaani unanyonga tu. Na kama kuna vitu vingine unataka uongeze, labda maybe labda distortion, ya unaweka hapa, then ukija hapa umeona unaiwekea tu. Umeona? Umeona?
Punguza. So mambo yanakuwa ni nini? Mambo yanakuwa ni simple. Ni hivyo tu, wala hakuna kitu kingine ambacho unakuwa kwa kama kuna vitu vingine unataka uongezee huko, unaongezea, unaongezea, unaongezea. Kwa hizo ndio shortcut ambazo nakupa ndugu yangu uweze kuziapply katika project zako. Yes, okay. So kitu kingine pia uwe unatumia hizi shortcut mara kwa mara, kwa sababu ili ziweze kukaa ni lazima uwe unafanya mara kwa mara, mara kwa mara. Na shortcut nyingine ni hapa. Hapa waga kuna kwenye kurekodi hapa waga kuna neno fulani linakujaga hapa. Hapa. Uta right click hapa, kisha hii imekaa kwenye recording start playback. Usipofanya hivyo inakuwa ina mpaka uplay wewe. Lakini inakuwa irekodi mpaka uplay. Sasa kunapoteza muda, wewe njoo hapa record start from the playback, ukiplay moja kwa moja unaanza kurekodi mazagazaga yako na yanasonga mbele. Pia shortcut nyingine huwezi kuipata kama huna FL Studio namba 21. Angalia hapa, hii mimi natumia FL Studio namba 21 na nimeshasema FL Studio namba 21 imeshatoka. Kama hapa ukiona, umeona ukiandika kiki tayari napata kiki zote ambazo zipo katika kompyuta yangu. Yes, pia hapa kuna sauti unaweza kaongeza kujua sauti ya sample yako. Ya, kama unaweza kaongeza, unaweza kupunguza hapa. Yes. Unaweza shortcut zingine ziko humu humu. Unaweza ukaja hapa ukafungulia kinanda hapa. Umeona? Tap. Unaweza kaja hapa kwa mfano labda unataka kufanya wa nini automation labda. Ya, labda kinanda chako. FL Studio 21 amesharahisisha. Umeona hapo unakuja unafanya hivi. Pap. Unaweza kufanya automation, unaweza kaongeza sauti ya kitu ambacho kiko kidogo. So hivi vitu ambavyo vinapatikana katika FL Studio namba 21. Sasa kama huna FL Studio namba 21 ni muda wewe kuwasiliana na mimi niweze kukupatia, lakini kama unayo basi ni vizuri, endelea kupiga kazi, wote tuweze kwenda mjini. Mimi napatikana kupitia namba zifuatazo. Kama uko Dar es Salaam tafuta kupitia hizi namba za mwanzo 0719368745. Lakini kama upo nje ya nchi kuanzia Kenya, Uganda, Marekani, USA, Canada, Texas, Zimbabwe, Uganda, popote pale anza na jumlisha 255719368745. Mimi ni Talent, sina ziada, nikutakia kazi njema na mafanikio mema.